Kama unaandika andika hivyo hivyo. Kama unaandika andika hivyo hivyo. Usichoke katika kutenda mema, au nisichoke katika kutenda mema. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 9. Wagalatia sura ya 6 aya ya 9. Anasema hivi: tena tusichoke katika kutenda mema. Mwambie jirani yako tusichoke katika kutenda mema.
Tusichoke katika.
Mwambie tena tusichoke katika kutenda mema. Maandiko yanatuambia tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mstari unatuambia tena tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tumsifu Yesu Kristo. Nitarudia tena. Paulo anawaambia Wagalatia. Paulo anawaambia Wagalatia. Paulo anawaambia vijana wa dekania ya Ukonga, vijana wa dekania ya Pugu, tena tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Huu mstari inawezekana umeusoma maeneo mengi. Paulo anawaambia tena tusichoke katika kutenda mema. Kwa hiyo kuna hali ya kuchoka kwa wakarismatiki, kwa vijana kutenda mema. Kuna hali ya kuchoka kwa vijana katika tukio la kupanda mbegu. Kwa eneo la kwanza ambalo Paulo anawashauri wana wa Galatia, anawaambia tena tusichoke katika kutenda mema. Maana yake aliona wale watu walikuwa ni watu wamekata tamaa. Kwa hiyo ukisikia neno usichoke, it means kwamba huyo mtu amekata tamaa. Inawezekana wale wa Galatia walikuwa wanatenda mema kila siku, wanatenda mema kila siku, lakini hawaoni matokeo ya wema waliokuwa wanatoa, wanafanya. Ikafika wakati inawezekana nafsi zao zilichoka. Ndio maana Paulo anawaambia tena tusichoke katika kutenda mema. Inawezekana vijana wa Ukonga na vijana wakubwa ambao tuko hapa, inawezekana umeshapanda sana mbegu toka umeingia charismatic, inawezekana miaka 10 umepanda mikutano mingi, umepanda mbegu, lakini haujaona matokeo yoyote. Mungu anatuambia leo tusichoke katika kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana kweli umeomba kwa habari ya baba yako abadilike, umeomba kwa habari ya mama yako abadilike, umeomba kwa habari ya Yesu. Makofi mengi na vigelegele na shangwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuko hapa kama viongozi kuwaambia vijana tusichoke katika kutenda mema. Tusichoke kupanda mbegu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mhubiri, asubuhi panda mbegu, mchana panda mbegu, jioni panda mbegu, kwa maana haujui ni ipi itakayoota. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama uko hapa kijana umekata tamaa, kama uko hapa kijana umetoa sadaka nyingi na haujaona matokeo, niko hapa kukutia moyo na kukwambia kupitia kitabu cha Wagalatia, usichoke katika kutenda mema. Endelea kupanda hata kama utaona matokeo leo, wewe endelea kupanda hata kama utaona matokeo kesho, hata kama utaona wiki inayokuja, matokeo yatakuja tu, matokeo yataonekana. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, na ukashindwa na ukakata tamaa ya kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, jambo la pili, kutenda mema. Kutenda mema. Jambo la kwanza tumeangalia kwa habari ya kuchoka. Jambo la pili ni kutenda mema. Ukisoma hapa nakwambia tena tusichoke katika kutenda mema. Sasa neno mema ni jambo la heri au jambo la baraka. Neno mema ni jambo la heri au jambo la baraka. Kwa hiyo kumbe Mungu anatuambia leo tusichoke kutenda matendo ya heri au tusichoke kufanya jambo la baraka.
Kwa jambo mojawapo ambalo tumekuja kufanya siku ya leo ni kupanda mbegu. Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Mungu anatuambia tusichoke katika kutenda mema, na maana ya mema ni jambo la heri au baraka. Kwa hiyo kumbe Mungu anatuambia hatupaswi vijana wa karismatiki kuchoka kutenda mambo ya baraka au jambo la heri. Na jambo mojawapo ambalo tumekuja kulifanya siku ya leo ni kupanda mbegu. Kwa hiyo usichoke katika kutenda mema, kwa hiyo inawezekana ni mema yako mengi, lakini jambo mojawapo au ishara mojawapo ya hilo jambo mema ni kupanda mbegu. Ndio maana tumekuja siku ya leo kupanda mbegu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tatu kwenye huu mstari, alafu tutaendelea, ni kuvuna. Tumsifu Yesu Kristo. Kuvuna. Maandiko yanatuambia tena tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kanuni mojawapo ya kupanda ni kuvuna. Tumsifu Yesu Kristo. Wakulima, hii ni kanuni, hata kama hajaenda degree, wanajua nikipanda mbegu ya harage nategemea kuvuna. Mbona malizia? Tumsifu Yesu Kristo. Kanuni ya kupanda ni kuvuna. Mkulima hawezi akapanda alafu asiwe na mategemeo ya kuvuna. Huyo mkulima tukimkuta basi itabidi tumuombee sala ya toba. Lakini mkulima yoyote anayepanda mbegu ya mchicha, mategemeo yake kwenye akili yake anajua baada ya miezi mitatu mchicha utaota. Mkulima yoyote anayepanda muhindi anajua hata kama hayataota, lakini kwenye akili yake anajua ninapanda, ninategemea itaota tu. Ndio maana Biblia inatuambia tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo tusichoke katika kupanda au kutenda mema, kwa maana tutavuna. Kwa hiyo tukipanda tutegemee kuvuna. Akili yao hawajui kwamba wanapanda watavuna, hawajui. Jana wanajuaga wanatupa. Lakini sio kweli. Maandiko yanatuambia tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna. Kwa hiyo matokeo ya kupanda ni kuvuna. Kama hatutapanda hatutavuna. Kwa sababu hiyo, hata kama ulipanda miaka na miaka, hata kama haujaona matunda yamezaliwa, matunda yapo, yatazaliwa tu. Hata kama haujaona kwenye familia, hata kama hujaona kwenye biashara, hata kama hujaona si kwenye uchumi, hata kama hujaona kwenye kazi yako, uwe na uhakika kama ulipanda vitavunwa tu. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya kupanda ni kuvuna. Msifu Yesu Kristo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho avunacho.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako chochote apandacho mtu, mwambie ndicho atakachovuna. Tumsifu. Rudia tena mtumishi.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Tumsifu Yesu. Mema, mambo ya heri, mambo ya baraka. Lakini jambo la mwisho nikawaambia, kwa maana sasa yote tutakayoyafanya tutafanyeje? Tutavuna. Kwa kama haujapanda siku ya mavuno usiende. Waliopanda waache wafanyeje? Waende. Msifu Yesu Kristo. Na hili somo ni kubwa. Nitamani, yani nilikuwa nafikiria, yani nikaona yani naona ni pana, lakini nikasema walau kwa uchache tutazungumza kidogo. Kwa sababu swala la kupanda mbegu sio mpaka iwe fedha tu. Kuna watu walitoa mali zao, ile ni mbegu. Kuna watu wanatoa muda wao, ule ni mbegu. Kuna watu wanaombea watu, ile ni mbegu. Kuna watu wanatoa vitu kwa watu, ni mbegu. Kwa mbegu ni swala ambalo yani liko jini, yani ni pana. Kwa lakini leo tutazungumza mbegu kama sadaka. Msifu Yesu Kristo. Na maana nikawaambia kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 7, maandiko yanatuambia tusidanganyike, maana Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na nikawaambia kumbe hatuvuni kwa kuonewa, tunavuna kutokana na kile tulichopanda. Yaani mtu aweza akavuna mahindi akasema nimeonewa, maana yake alipanda mahindi, hawezi akapanda maharage avune mahindi. Kwa hiyo hata sisi tunapoona kuna baadhi ya maeneo tumekwama, tunapoona kuna tumepata matokeo mabaya, tusilalamike kwamba Mungu anatuchukia. Lazima tuangalie tulipanda nini. Usiangalie watu wamenilipa ubaya, lazima uangalie ulipanda nini. Usilalamike watu wamenionea, lazima turudi ulipanda nini. Kwa hiyo chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo mawili ya kuzingatia, alafu tutaingia kwenye maombi kama anaandika. Mambo mawili ya kuzingatia. Mambo mawili ya kuzingatia. Mambo mawili ya kuzingatia. Jambo la kwanza, andika. Sadaka ya mbegu huweza kuondoa changamoto au tatizo sugu kwa mtu au kwa jamii yake. Sadaka ya mbegu, kama unaandika, huweza kuondoa changamoto au tatizo, unaweza ukasema kubwa au sugu, katika maisha ya mtu au ya jamii inayomzunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka ya mbegu. Sadaka ya mbegu inaweza kuondoa changamoto au tatizo kubwa kwa mtu au kwa jamii. Aya 9. Mambo mawili ya kuzingatia haya. Jambo la kwanza, nitaka niandike mengi lakini kwa sababu ya muda, hatuna muda wa kuhubiriana sana, tuna muda wa kuomba tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tutapita humo kwa ufupi tu kwenye haya maeneo mawili alafu tutaingia kwenye maombi. Ndio nitajua kama watu wamenielewa hapa au hawajanielewa kulingana na tutakavyoomba. Anasema hivi, Injili ya Yohana sura 6 aya 9 hadi ya 12. Anasema yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni Andrea anamwambia Yesu, yupo hapa mtoto ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yule Andrea alidharau vile vipande vitano vya mikate ya shairi na samaki wawili. Kuna mwenye Kiswahili cha kisasa hapa? Kuna mwenye Kiswahili cha kisasa? Soma Kiswahili cha kisasa, huu mstari wa 9. Anasemaje? Hawa Yesu pamoja na mitume wake walipomaliza kuhubiri, makutano wana njaa, wakaanza kuulizana. Simoni Andrea anamwambia wape watu mikate wale. Yesu anamwambia wapeni ninyi chakula. Wakaanza kuzungumza. Lakini bahati nzuri kulikuwa na kijana mdogo alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Kwa yule kijana alikuwa na mbegu mkononi. Msifu Yesu Kristo. Alikuwa na nini? Alikuwa na mbegu. Tatizo iliyolisibu kwenye hilo eneo kulikuwa na nini? Na njaa, kulikuwa na uhitaji wa chakula. Kwa changamoto iliyokuwa kwa wakati huo pale ilikuwa ni changamoto ya nini? Ya njaa. Makutano wanaume 5,000 pamoja na wanawake wamesikiliza neno la Mungu, imefika jioni wanasikia njaa. Kwa tayari ile ni tatizo kwa eneo lile. Lakini yule kijana alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Vile vilikuwa ni kama mbegu yuko nazo, akazitoa kwa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kijana alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Alikuwa ni vya kwake, angeweza kula asingetoa, lakini akatoa kwa Yesu kama mbegu. Na maandiko yanatuambia watu 5,000 walikula, wakasaza, wakashiba, wakavimbiwa. Vikabakia, wakaokota vikabaki vikapu 12 tena. Kwa sababu ya mbegu ya mikate mitano na samaki wawili.
Msifu Yesu Kristo. Hivi mnanielewa kweli nyinyi vijana? Mnanielewa? Kwa hiyo mikate mitano na samaki wawili ilitoshea kuwalisha wanaume 5,000 na wanawake na watoto na vikabaki. Mbegu hata kama ni ndogo kiasi gani inaweza wa kutatua changamoto na jambo lolote gumu likatatulika. Kama kwa Yesu mikate mitano na samaki wawili iliweza kuwalisha wanaume 5,000 na vijana na watoto na wababa na wamama 5,000 na vikabaki, inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana. Alafu mpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. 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 Kwa inawezekana tunasomaga mstari tunaruka, lakini huo ndio uhalisia. Kijana alikuwa na mbegu mkononi mwake. Alikuwa na uwezo wa kula ile mikate asiitoe. Alikuwa na uwezo wa kula wale samaki asiwatoe, lakini alitoa kama mbegu. Na alivyotoa, maandiko yanatuambia Yesu aliposhukuru, watu 5,000 wakala, wakashiba. Kuwalisha wanaume 5,000 sio masiara. Wanaume 5,000, alafu wamekaa toka asubuhi hadi jioni hawajala chochote. Niko huko hapo, sio rahisi. Wanaume sio vijana, wanaume 5,000. Yaani ukisikia neno mwanaume maana yake ni wale walioshiba. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ukisikia wanaume maana yake ni wale kweli gentlemen, wale watu, yani wale wenye misuli 5,000. Hatujaambiwa wanawake kama walikuwepo wangapi. Hatujaambiwa wajane, hatujaambiwa si wakongwe, wazee, lakini tunaambiwa 5,000 walikula. Yaani mbegu ya mikate mitano na samaki wawili walikula. Kwa usidharau ulicho nacho. Inawezekana ni 2,000. Hiyo hiyo inaweza ikabadilisha mambo kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama kwenye familia yenu hakuna aliyewahi kufunga ndoa takatifu, hiyo hiyo sadaka ya mbegu ukipanda shilingi 2,000 inaweza ikabadilisha mambo. Si ni nani ananielewa? Angempigia Yesu makofi na vigelegele mahali hapo. Si ni nani? Hiyo hiyo 1,000 ulio nayo unaodharau inaweza ikabadilisha mambo. Hata kama hakuna aliyefika degree, inaweza ikabadilisha tatizo likawa jawabu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama hakuna aliyewahi kupata kazi, umesoma una kazi, hiyo hiyo 2,000 ukitoa kwa moyo inaweza ikasolve hilo tatizo. Badala ya kuwa mlima ukawa tambarare. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, tumalizie au tuombe. Sadaka ya mbegu. Kama unaandika andika. Kama uandiki sawa, Mungu akubariki. Lakini kama unaandika wewe andika, itakusaidia mbele ya safari. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu. Kuna watu ni ma intelligence yao, tukizungumza hivyo wao wanakamata. Lakini kama umejaliwa hiyo basi Mungu atukuzwe. Sema amen. Sadaka ya mbegu. Andika, nasema hivi, huweza kufungua milango ya baraka. Sadaka ni mbili tu, yako ziko nyingi, lakini mimi nataka mbili tu, alafu tuingie kwenye mambo kwa sababu hatuna muda wa kuomba, hatuna muda wa kupoteza. Tuna muda wa kutafakari kwa ufupi, alafu tuingie kwenye maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka ya mbegu huweza kufungua milango ya baraka kwa mtu, kwa jamii, kwa ukoo, si kwa familia, inaweza kufungua milango ya baraka. Kwa hata kama milango ilifungwa, sadaka ya mbegu inaweza ikafungua milango ya baraka. Baraka kuanzia kwako, baraka zikaanza kupita. Kuanzia kwenye familia yako, baraka zikaendelea kupita. Kuanzia kwenye ukoo wako, baraka zikaanza kupitia wewe, baraka zitaanza kupita tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6. Tutakwenda kumuona mtu anaitwa Kornelio hapo. Alafu tutakwenda kuomba. Tunatamani vijana tuwe na upako wa Kornelio. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura, anasema hivi, Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6. Kuna kitu cha kujifunza hapa, alafu tutaingia kwenye maombi. Nimewaambia hapo juu hiyo ujumbe hapo juu unasema sadaka ya mbegu huweza kufungua milango ya baraka kwa mtu au kwa jamii au kwa familia na kadhalika. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6 anasema hivi: palikuwa na mtu wa Kaisaria. Hebu sema wa Kaisaria. Sema wa Kaisaria. Jina lake Kornelio. Sema Kornelio. Akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Sikiliza sifa za Kornelio hizi. Sifa ya kwanza, alikuwa ni akida wa kikosi. Mstari wa pili anasema hivi, mtu mtaua. Yaani huyu mtu alikuwa ni mtaua. Yaani unajua wale watu wataua ni wale watu ambao wamejaa utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mchaji wa Mungu, alikuwa anashika na kuziishi amri na sheria za Bwana, yeye na nyumba yake yote. Hawa watu manake walikuwa wanamcha Bwana sana. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Hebu sema sadaka nyingi. Sema sadaka nyingi. Maandiko yanatuambia alikuwa, manake sadaka za Kornelio hazikuwa na idadi. Sisi tunatoa 500, tunatoa 1000, alafu tunamkumbusha mtu. Unakumbuka? Nilikupa 1000, lakini huyu jamaa alitoa sadaka nyingi. Yaani sadaka ambazo hazina idadi. Yaani alikuwa anatoa tu, anatoa hazina idadi. Na kumwomba Mungu daima. Mstari wa 3 anasema, akaona katika maono waziwazi. Sema maono. Kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio, akamwita jina lake. Mstari wa 4 anasema, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako, hebu sema sala zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Basi sasa peleka watu Yafa, ukamuite Simon aitwaye Petro. Mstari wa 6 anasema, yeye ni mgeni wa mtu mmoja, jina lake Simon mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya kupasayo kufanya. Msifu Yesu Kristo. Nilikuwa naitafuta hili neno, atakuambia ya kupasayo kufanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya vijana. Haleluya. Hebu mtikise jirani yako, mwambie asikae kizembe. Sisi ni vijana, sio wazee bwana. Eliza, usikae kizembe, sema amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mahali walipokaa vijana, hata shetani anapaswa ajue. Anaitwa nani? Petro. Atakueleza ya kupasayo kufanya. Msifu Yesu Kristo. Na hatutakuwa na muda wa kusoma sura yote hii, lakini tatizo alilokuwa nalo Kornelio, pamoja na kufanya mambo mengi mazuri, alikuwa hajabatizwa yeye na nyumba yake. Msifu Yesu Kristo. Alikuwa anatoa sadaka ndiyo, alikuwa anaomba Mungu sawa, alikuwa ni mchaji sawa, alikuwa ni mtaua sawa, alikuwa ni akida, yote mambo mazuri alikuwa amefanya Kornelio, sio yeye tu na nyumba yake yote. Lakini alichopungukiwa Kornelio alikuwa hakubatizwa. Hakubatizwa.